Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Esma ameamua kuingilia kati kwenye moja kati ya peji fulani hivi ambayo imeweza kumzungumzia kuhusiana na varangati ambalo linaendelea kati yake pamoja na ndoa yake. Unajua tena ndoa yake imeshavunjika.
Ya kabisa.
Ndoa yake imeshavunjika, yeye na Msizwa sasa hivi kwa stori za mjini ni kwamba hawako tena pamoja, kila mmoja akachukua 50 zake.
Yeye na Msizwa pamoja.
Sasa sijui zile mali ambazo Mama Diamond alitoa vile viwanja, majumba,
Ya. Wakina Mondi kutoa mapesa yale ya kutunza ya kufanya.
watarudishiwa?
Zile pesa zilienda, labda viwanja ndio unaweza wakaangalia tumefanyeje sasa, vinarudi au vina kwa sababu umempa zawadi binti yako, yani umemtoa ile zawadi kwa sababu ya binti yako kaenda kuolewa, alafu binti yako mara anarudi nyumbani ameachika, vile vitu tutamwachia mwanaume, haiwezekani.
Baada ya miezi miwili mimi navifuata.
Inabidi lakini kama kisheria inabidi viuzwe, kila mtu achukue cha kwake.
Okay.
Kama Esma atachukua kama 200,000, hiyo 200,000 fresh inakuwa imeishia pale, lakini ilikuwa ni zawadi ilikuwa imeshatoka.
Okay. Sasa kitendo cha Esma bwana kuwa amevunja ndoa yake pamoja na Msizwa, alafu na kusemekana kwamba ametoa mimba ya Msizwa. Sasa huyu jamaa akaamua kuelezea hapa, na Esma akawa ameona haya maelezo, akaja na yeye akatoa ufafanuzi wake. Mimi nimependa jinsi ambavyo Esma akaweza kujibu kuhusiana na tetesi za kwamba unaambiwa Esma bwana kitendo, yani unaambiwa kwamba Esma kuachana na Msizwa ni sababu ya Petimani.
Kweli. Yeah. Yeah. Ndio sababu kubwa.
Unajua ni sababu gani hiyo? Basi twende, ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Huyu hapa amekuja na kuandika kwamba jana nikasinzia kabla sijawatendea haki wajumbe wangu. Ndoa ya Esma na Msizwa ilivunjika kwa sababu ya Esma kuendelea kulala na ex wake PETIT mara kwa mara nyumbani kwa Msizwa.
Kwa manake yani kwake na Msizwa, alipokuwa Esma ameolewa akapewa kwa Msizwa pale ndo alikuwa anamleta na jamani jamani jamani, akienda kwenye marakati yake ya maisha nini, kutafuta pesa mwanamke.
Mazito kwake na Msizwa. PETIT. Kwa Msizwa akiwa South Africa au Msizwa akiwa kwa mke yule wa pili.
Nilikuwa nikitoka ndani, nilikuwa nikitoka nje ndani analeta mabwana ya Professor J, kwamba analeta mabwana ndani kwenye nyumba yake.
Yangu.
Ai, mbona ni hatari sana.
Jamani, huu ujumbe Esma kaja kuujibu pia.
Ameuona
Tuendelee mbele. Anasema kwamba ndoa ya Esma na Msizwa ilivunjika kwa sababu ya Esma kuendelea kulala na ex wake PETIT mara kwa mara nyumbani kwa Msizwa. Mpaka Msizwa kuna siku akawafuma, akampigia simu Mama Dangote akamweleza kuwa Esma aondoke nyumbani kwake aende kwa PETIT. Esma akagoma na kusema haondoki mpaka apewe talaka.
kwamba PETIT alifumwa.
Najuta
Kwa mbona ni hatari sana. Kwa Msizwa akawafuma PETIT pamoja na Esma kwenye nyumba yake. Alafu
Akamwambia Esma, akampigia Mama Dangote, mama mkwe. Mama mkwe, naomba Esma atoke kwangu mara moja, sitaki.
mara moja sitaki. Esma akasema
Esma akasema siwezi kutoka kwako mpaka unipe.
talaka.
Huenda Esma alifanya hivi baada ya kumuona Msizwa kaanza kuwa mtu fulani ambaye ametawaliwa na mitandao ya kijamii, anatongoza kule kwenye IG, anafanya nini, anatafuta madada.
Anatafuta madada, anatafuta, anataka watu wapi. Unajua mitandaoni siku hizi kuna warembo. Wanajitahidi sana mafita, wanatupoteza, lakini kuja kukutana naye live unasema hapana. Kuanzia mapenzi ya mitandao tuyaache. Kwa sababu ukishakutana, ukishabahatisha kwao ni mzuri, anasema dai kuna Insta, unasema kuna watoto wakali, yani mimi napata mimi watoto wakali, lakini kumbe kuna wenzako wanalia, wanakutana na mtoto ambaye anasema ni wewe.
Alhamdulillah.
Lakini ndio hivyo.
Anaendelea kwa kusema kwamba na kipindi hicho tayari Esma ana mimba ya Msizwa,
Alikuwa na mimba ya Msizwa.
lakini Msizwa akaikataa, na PETIT alikuwa na wasiwasi na hiyo mimba, ikawa mtihani kwa Esma.
Of course. Hata mimi lazima hata mimi nikatae.
Msizwa lazima akatae hiyo mimba.
Kwa sababu kama umemfuma mwanamke mke wako, kwamba huyo mwanamke wako umemfuma na mwanamume mwingine na ex wake, alafu eti ana ujauzito, utaamini kwamba ile mimba ni ya kwako?
Na ex wake. Hapana.
Kwa maana yake, lazima hata mimi niwe na doubt.
Hapana.
Kwa hata kama inajikuta sasa huyu hapa PETIT
Kwa sababu huwezi kujua wameanza
lini? Umeona? Alafu kabeba mimba.
Petit naye ataamini kwamba hiyo mimba ni ya mume wake, ya nani? Ya Msizwa. Alafu mwanamke Msizwa anasema hiyo itakuwa ni ya Petit. Kwa hiyo unabaki sasa unaanza kuyumba.
Mwanamke ndo anabaki na wasiwasi.
Ni huyu baba mwenye mimba kaikataa. Na huyu hapa naye ana wasiwasi na hii mimba, anasema sio ya kwake. Huenda kweli ilikuwa ni ya Msizwa, lakini sasa Msizwa mhusika amekataa, unafanyeje sasa? Kaikataa Msizwa, unafanyeje sasa?
Unafanyaje sasa? So anasema kwamba ikawa ni mtihani kwa Esma. Esma ikabidi hiyo mimba ajiongeze, ndo mkasikia kalazwa hospitalini, afu Petit akaenda kumwongezea damu na kuwapelekea vyakula madaktari. Haikuwa rahisi katika hilo. Na wanasema kwamba kitendo cha Petit kwenda hospitalini na kupelekea madaktari chakula na kwenda kutoa damu haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Kwa sababu Petit anafanya hivyo huku akijua kabisa wende hii mimba sio yangu.
Okay? Sio ya kwangu. Kwa maanake alijiongeza kivipi?
Na alijiongeza kivipi? Toa mimba na
Huenda mimba ilitoka. Ndio maana tuliona Msizwa siku hiyo ambayo Esma kalazwa, caption zake kwamba Mungu wa wanyama ndio Mungu wa binadamu ndio Mungu wa wanyama.
ndio labda kipindi kile kwamba yani mimi nasalitiwa.
Nasalitiwa.
Esma amekosa nini?
Amekosa nini kwangu?
Ndio maana jamaa akawa anaonekana hata bora niende club tu huko nikashike
Anacheza na watoto wa beach nini. Sometimes ni stress ya mtu, unaweza mkamsingizia mkasema huyu jamaa kumbe ana roho ya hivi, kumbe hamjui mtu anapitia yapi.
watoto. Stress.
Kwa hiyo usifanye ile prejudgment, ile umeanza kujudge kabla yani hamjajua kitu chochote. Kwa ile kuanza kuhukumu mtu, huyu jamaa ana tabia za hivi, hamjasikia. Sasa watu wanaanza kufunguka mazito sasa, ambao wanajua maisha ya watu. Unajua mtu kufunga mambo kama anajua maisha ya mtu.
Kwamba Petit Msizwa alimfuma Petit nyumbani kwake akampigia mama Dangote.
Yaani
Maana unajua kabisa hii ni story.
Yaani ni story kabisa. Ila jamani, yani watu mazito sana ndugu yangu.
Mtu anajua. Mtu ya kwake ya hayajui, yani ya kwake unakuta sometimes hayajui vizuri, lakini ya mwingine.
Yanaendaendaje, lakini ya mwenzake anapata fresh.
Akaendelea kwa kusema kwamba mimi niko kwenye upande wa Msizwa. Hakutendewa haki kabisa na Esma. Aliolewa na Msizwa kwa hasira, maana Petit hakuwa na wazo la kumuoa, hajawahi kuwa na mpango. Hivyo vitu ambavyo kitu ambacho kilikuwa kinamstress Esma na kuamua kukurupuka kimaamuzi ya kuolewa na Msizwa ili kurepress yale maumivu ambayo alikuwa anapewa na Petit
Na maumivu ambayo alikuwa anapitia. Kwa manake Petit anachomaanisha jamaa Petit hakuwa na mpango wa kumwoa Esma.
wa kumuoa Esma. Esma akashikwa hasira, akaamua kuolewa ili mradi kuziba.
Akashikwa na hasira. Kumkomesha tu, yani kama vile sometimes kama vile acha tu nifanye hivi labda ataumia na yeye.
Lakini sasa alikuwa ameshaachana.
Walikuwa wameshaachana ya, walikuwa wameshaachana kabisa. Na walikuwa na muda kabisa wameachana.
Walirudiana wakaachana.
Wakaachana. Na alafu na unajua kwamba waliachana, alafu na yeye huyu hapa jamaa akawa ameoa. Akaoaga si mdada fulani na ni Petit. Akawa ameoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke anasemekana alikuwa anampiga matukio sana. Baadaye yule mwanamke akawa amejikataa. Umeona, kumbe na yeye alishindwa ku move on. Watu kwa kipindi kile ameolewa na Msizwa, wakawa wanamuongea kwamba hivi Petit wanamuonea huruma, akasema hivi mnamuonea huruma Petit wakati yeye mwenyewe alimtesa si mdada fulani yule, akaposti yule mdada. Huyu mdada ameteseka sana kwa Petit mpaka akaamua kujitoa yeye mwenyewe. Petit naye sio wa kuhurumia, Petit ni wa hivyo hivyo na yeye ndo yeye tabia zake ndo hizo hizo.
Ni balaa.
Kwa wote huyu hapa huenda alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa bado anamhitaji Esma. Esma akawa ame move on. Unaona, na yeye baadaye tena ndo yametokea ya Esma kwenda kwa Msizwa, Msizwa tena akapigana chini. Mambo ni mazito sana.
Ugoni.
Ugone. Alifumanizi kwenye nyumba yangu ni kuache na kupiga ila jamani. Maisha ni hatari sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaua mtu kabisa.
Kumbe Msizwa mstaarabu sana. Msizwa mstaarabu sana. Kwa sababu kama kweli amewafuma ndani, alafu unachukua maamuzi ya kumpigia mama. Yaani unampigia mama, yaani wote washakuwa vile wote ni wadogo na wakanyakanyaga tu hivi wako hivi na wewe mama kwa moja mbili tatu, yani wote akina Petit ni wadogo kwangu na Esma nishawapiga vya hatari. Na unajua ukishamfumania hata kama alikuwa ni bouncer kiasi gani anakuwa na nguvu.
Anakuwa mpole.
Vibaya mno.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.